Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mafutaa Nachuma, dakika 5.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Nishukuru Mwenyezi Mungu na niombe kuchangia wizara hii kwa dakika hizo nilizozipata. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni kweli kabisa nikiri kwamba wizara hii sasa hivi imepata majembe. Tunaamini kabisa ni majembe ambao wanaweza wakafanya kazi yao sawa sawa. Mheshimiwa Kigwangalla, kipindi umepata ajali ulikuwa kwenye mihangaiko yako hiyo ya kuhakikisha kwamba wizara hii inakaa sawa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri pia nimeshawahi kukuona Mtwara umekuja hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ya kwangu ni machache. Jambo la kwanza kwamba hiki kitabu Mheshimiwa Naibu Spika wekwa hapa mbele ni picha ya jengo la kale lililopo mbele ya nyumba yangu pale Mtwara Mikindani. Hili jengo Mheshimiwa Naibu Spika ni miongoni mwa majengo ambayo kimsingi ya kama kweli wizara ingekuwa na nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba TTB inatangaza sawa sawa vivutio hivi ambao vipo Mtwara Mikindani, mimi naamini kwamba watalii wangemiminika wengi sana sana sana. Hili jengo Mheshimiwa Naibu Spika ni jengo ambalo lilikuwa limetumiwa na wakoloni, na wakati huo hili jengo lilitumika kama custom, hili jengo lilitumika kama magereza, hili jengo lilitumika sehemu zote za serikali, ofisi zote za serikali, yani ofisi ya mkoa, ofisi ya wilaya, kila ndani, kila kitu kilikuwepo ndani ya jengo hili ambalo lipo kwenye hii picha. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo naloomba wizara ihakikishe kwamba sasa hivi, kwa sababu tumekuwa tunaangalia picha hapa kwenye simu. Jana kuna dereva mmoja kamgonga mnyama twiga. Twiga ni mnyama mpole sana. Sasa kwa sababu hawa wanyama wanagongwa gongwa na pia mazingira pia ya hali ilivyo hivi sasa, hawa wanyama wataisha. Kwa hiyo utalii utabaki kwenye mambo kale. Mimi niombe serikali kwamba iwekeze kwenye kutangaza mambo kale. Mji wa Mikindani ni mji wa kipekee sana. Mji wa Kilwa, Mheshimiwa hapa Ngombale kazungumza, ni mji wa kipekee sana. Una majengo mengi ya kale. Kama tukiamua kutangaza sawa sawa, TTB ikafanya kazi yake, tunaamini kwamba serikali itaongeza idadi ya watalii. Tuanze na mji wa Mikindani, mji mkongwe wa Mikindani ambao uko Mtwara mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine, kuna fedha zinaitwa fedha za Regrow. Kazi yake ni kukuza utalii ukanda huu wa kusini. Nilikuwa naomba kujua, nimekuwa nazisikia fedha hizi kwa muda wa miaka 4 hivi sasa. Hizi fedha zimeletwa ama hizi fedha zipo kwenye makaratasi tu? Na kama zimeletwa kule kwetu kusini, mkakati upoje? Kwa sababu kuna kuchanganya, yani leo hii watu wanavyosema kwamba kusini wanazungumza Mbeya, wanavyosema kusini wengine wanazungumza Morogoro, kusini ni Mtwara na Lindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kusini kiserikali nchi hii ni Mtwara na Lindi. Kwa hiyo tunataka serikali kama fedha zimepatikana, fedha za Regrow zije kutangaza utalii kusini Mtwara pale kwenye mji wa Mikindani, zitangaze Kilwa kule Kilwa kaskazini, zitangaze kwenye msitu ule wa Selous uliopo Lindi. Tunaomba hizi fedha ziletwe kule, isiwe nazungumza Iringa kusini, watu wazungumza Iringa, wanazungumza Mbeya, wanazungumza Mtwara na Lindi, mnaisahau. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hizi fedha za Regrow ziletwe kweli kusini kwenyewe, kusini halisi ambako ni Mtwara na Lindi. Tuna shida ya kutangaza vivutio vya kiutalii na kuboresha miundombinu katika mji wa Selous.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nizungumze Mheshimiwa Spika, kuna hizi fukwe za bahari Mheshimiwa Naibu Spika, kuna fukwe za bahari kule kusini kuanzia pale Mnazi Bay Mtwara.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa naibu Spika.
Ni fukwe ambazo za kimataifa. Wakoloni wote walipitia kwenye fukwe ile ya Mnazi Bay, wakajenga mahema yao pale, kina Vasco da Gama, kina nani na wengine wengi sana, wakaja mpaka mji wa Mikindani wakajenga mahema yao pale. Hizi fukwe zimesahaulika, ni fukwe mzuri kuliko fukwe zote duniani. Fukwe ya Mnazi Bay ipo Mtwara vijijini pale Msimbati. Nilikuwa naomba serikali kama imesahau hii fukwe ihakikishe ya kwamba inatangaza hii fukwe, watu wa TTB waje kuiangalia hii fukwe, kwa sababu Wajerumani wameweka kwenye peji zao zote duniani kwamba miongoni mwa maeneo ambayo wamepita, maeneo muhimu ya fukwe muhimu Tanzania ni fukwe ya Mnazi Bay ambayo iko Mtwara Mikindani. Naomba wizara ije kuiangalia hii fukwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kujua, kuna swala la wauza mikaa.
Wauza mikaa, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ni kero sana kule Mtwara. Wanakamatwa sana na ni mtu akishikwa na gunia moja la mkaa anapigwa sana na watu wa maliasili. Ukiwauliza wanasema wanataka walipe nini? Ushuru. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wauza mikaa ni watu maskini kabisa.
Asante sana Mheshimiwa, muda umekwisha. Asante sana. Asante sana. Lakini umezungumza kuhusu mikoa ya kusini. Kuna mikoa ya kusini na kuna nyanda za juu kusini. Kwa hiyo hayo mambo mawili lazima uyatofautishe. Na kwenye nyanda za juu kusini nadhani Mtwara na Lindi hawapo kwenye nyanda za juu kusini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.